Amegusa maeneo ambayo nadhani asubuhi ya leo pia tutatazama kwa namna moja ama nyingine. Na siku zote Mungu ni mwaminifu, anasema na sisi kwa namna anayoitaka na aliyoikusudia yeye. Amen. Basi kama ambavyo kichwa cha somo kinasema kumtazama Kristo tu, mimi ninatamani tuanze kutafakari katika namna ya maisha ya kawaida kabisa. Ili uwe mtu bora au uwe mtu fulani, lazima uifundishe akili yako kukubali kuwa na mfano unaoutazama. Kukubali kuwa na mfano unaofanyaje watumishi? Unaoutazama. Ukitaka kuwa mama bora, ni lazima ujifunze kutoka kwa kina mama waliopita ambao wewe umechagua. Unaona malezi kwa watoto wao ni bora, hivyo unajifunza kutoka kwao. Amina. Ili na wewe ulee walioko nyumbani mwako kwa ubora ule ule au na zaidi. Amina. Kwa wafanyabiashara, ukitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa ni lazima uchague mfano. Wazungu wanasema ni role model, Unayemtazama, unataka kufanana na nani? Akutie kiu na wivu ili uweze kufikia lengo la kuwa mfanyabiashara mkubwa. Amina. Wakulima walioko vijijini sio tu wanalima, na wao wana mfano. Yaani pale kijijini kwao kuna mtu ambaye pengine akilima akivuna anapata gunia 200, gunia 300. Unataka kuwa mkulima bora, lazima uanze kujifunza kutoka kwa yule mkulima mkubwa kwamba analimaje? Mbona anapata mahindi mengi? Kama wote tunalima eka 10 na yeye analima 10, kwa nini mimi napata kidogo? Kwa hiyo unatafuta mfano utakao kusaidia wewe kuwa bora. Amina. Na kutoka kwa huo mfano, maana yake unachagua baadhi ya tabia au mienendo inayofaa itakayoweza kukusaidia wewe kuwa bora kama yeye au na kuzidi. Amina. Sisi kama Wakristo ambao tumechagua kumfata Kristo, tunamchukua Kristo kama mfano. Amina. Tunamchukua Kristo kama kielelezo. Tunamchukua Kristo kama mtu pekee ambaye tumechagua mfano wake, tunataka kumfanana. Amina. Hatuwezi kuwa bora kuliko Kristo, amina, lakini tunafuata namna Kristo alivyofanya ili tuwe bora. Amina. Bora kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Kwa hiyo sisi kama waamini tumemchukua Kristo kama mfano wa safari yetu ya maisha hapa duniani na baadaye katika ufalme wa Mungu. Amina. Sawa. Sasa naomba tuangalie andiko la msingi la neno la leo. Tuangalie maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Waebrania 12. Waebrania 12. Tutasoma mstari wa 2 hadi mstari wa 3. Tutasoma Waebrania 12, 2 hadi 3. Amen. Naomba maiko kwa ajili ya kaka Steve.
Amen. Nitasoma Waebrania sura ya 12 mstari wa 2 na 3. Neno la Mungu linasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. 3 inasema, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Amen.
Amen. Ukisoma huo mstari, neno la msingi ambalo natamani tuliangalie ni kumtazama Kristo kama mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Amina. Ambayo kwake Kristo ilikuwa furaha au yalikuwa matarajio yake, kiasi cha kwamba alistahimili msalaba kwa ajili yako, lakini pia aliweza kuivumilia hiyo aibu, sawa, ambayo aliipata wakati anapigwa pale msalabani. Amen. Wengine wanaamini kwamba Kristo wakati anasulubishwa alikuwa hana vazi kabisa, lile ambalo anaonekana kwenye vitabu ambavyo vinachorwa kama mfano wa kile kilichotokea, inaonekana ni katika kutunza image, sura isiwe kwa namna ya wazi sana. Kwa hiyo Kristo alibeba hiyo aibu, lakini katika kuibeba hiyo aibu alikuwa amekusudia kuachilia furaha iliyo mbele yake, ambayo furaha hiyo ni kukomboa wewe mwanadamu kupitia kifo chake msalabani. Amina. Wakati naangalia ili neno au nasoma, nilijaribu Amen. Yaani sio rahisi kabisa. Ukisoma unagundua kwamba Yesu ni wa tofauti, na ndio maana Mungu anasema pale Calvary alimpatia jina, alimkirimia jina ambalo hakuna jina jingine linaweza kuja kusimama mbadala kama jina la Yesu. Maana kile alichokuwa amekipitia kilitosha kupewa hiyo heshima na hiyo thamani. Amen. Kwa hiyo sasa tumwangalie Kristo kama kielelezo chako. Amina. Haya, pointi ya kwanza nimezungumza kuhusu upendo na uaminifu. Upendo na uaminifu. Tunamtazama Kristo kama chanzo na asili ya upendo kwenye maisha yetu. Tunamtazama kama chanzo na asili ya uaminifu kwenye maisha yetu, ambapo katika hali ya kawaida hakuna mzazi, hakuna mke, hakuna mume, hakuna mtoto anaweza kukupatia upendo wenye thamani na tena usio na masharti kama ambao Kristo ametupatia. Amina. Basi hapa tuangalie neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana 15:13. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 13. Katibu, kama umeona naomba usome.
Neno la Mungu linasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Amen.
Amen. Hakika hakuna aliye na upendo mkuu wa kuweza kuutoa uhai wake kwa ajili yako. Amina. Amina. Yes. Nilitafakari kidogo, au mara nyingi huwa natafakari. Upendo wa Yesu Kristo ni wa ajabu, kwa sababu alikubali kuacha ufalme, heshima, hadhi aliyokuwa nayo kwa Baba mbinguni, akakubali kuzaliwa katika hali duni ili mimi nipate kukombolewa. Hakuna upendo utakaofikia viwango hivi. Sawa? Mtumishi wa Mungu mmoja niliwahi kumsikiliza akasema, jamani, hakuna upendo unaozidi upendo wa Kristo. Tunafiwa na wazazi wetu, tunalia, tunazimia, lakini saa ya kushushwa kaburini tunarudigi nyuma, tunapisha wenye chepe wanafukia. Tunafiwa na waume zetu, tunalia, tunaomboleza sana, lakini ukifika wakati wa kuzika tunashusha, tunafukia. Hakuna mtu ambaye aliwahi kusema yani mimi leo nataka kuingia humu ndani na huyu mwenzangu. Hapana. Sawa? Yani tunajikuta tu tumelia kwa kile kiasi ambacho kimetosha, lakini bado maamuzi yetu yanakuwa ni kuendelea kuishi. Amina. Amen. Kwa hiyo upendo wa Yesu ni wa tofauti. Mimi nausema ni upendo wa dhati, tena hauna masharti. Anakupenda kwa jinsi ulivyo. Amina. Wewe ni mfupi kama mimi Veronica hapa, anakupenda hivyo hivyo. Wewe mweusi kama mimi, anakupenda hivyo hivyo. Ni tofauti sana na mwanaume au mwanamke akiamua kuchagua mtu wa kumpenda, anakuwa na vigezo vyake. Mimi awe mrefu mrefu, mweupe mweupe kidogo. Umeona eh? Mwingine sisi siku hizi watoto wa kike tunaongeza thamani ya mwanaume kiatu. Ukitaka kujua mwanaume wa maana, mchungulie kiatu na namna ananukia. Unajua hapa nimepata pata. Lakini Kristo haangalii, anatuchukua kwa namna hiyo hiyo bila vigezo wala nini masharti. Amina. Nikajaribu pia kuwaza kwenye huu upendo. Kuna wakati ukipata changamoto unaweza ukaumwa mwanamke akaondoka, unaweza ukaumwa mwanaume akaondoka, unaweza ukasomesha watoto ukazeeka na wakakutelekeza kama mwanamke ambaye au mwanaume ambaye kuja kuwa na nani na watoto.
Lakini Yesu katika hali zote, ugonjwa, ulemavu, uzima, afya, anakupenda kwa jinsi ulivyo. Kwa hiyo kutoka kwenye pointi hii tunaanza kujifunza kama Wakristo kupendana, kuwapa watu wengine upendo bila kuwa na masharti, kuwapa watu wengine upendo bila kutarajia kurudishiwa. Amina. Ukinitendea jambo, fanya kama sadaka. Usifanye kwamba nataka Veronica aone na likinifika la namna hii arudishe upendo. Amina. Yesu hana kitu anapata kutoka kwetu. Tunakosea kila siku, tunarudi tunatubu, anatupenda kwa namna ile ile bila kuangalia jana ilikuwaje. Amen. Kwa hiyo kama mwamini, anza kujihoji, unawapatia watu upendo usiokuwa na masharti au unawapatia watu upendo wenye mlolongo mwingi? Unataka nipe nikupe, lakini kupenda kunatakiwa kusiwe na nini wapendwa? Na sababu. Tupendane kama kanisa, tupendane kama watu ambao tunatembea pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amina. Basi tuangalie pia neno la Mungu kwenye kipengele cha huo uaminifu, ni kutoka kitabu cha Timotheo wa pili. Bado niko hapo hapo, tumeongea kuhusu upendo, sasa tuongee kuhusu uaminifu. Amen. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema, kama sisi hatuamini, yeye hudumu. Nitarudia, kama sisi hatuamini.
Sikia neno, kama lina haja ya kulizungumza, lizungumze kwa sura ile ile. Usiongeze wala usifanyaje, usipunguze. Mimi huwa nasema kila siku, wapendwa, tunadhulumu na tuna masengenyo. Na hivyo vitu viwili hatuonagi kama ni makosa. Amina. Yaani huo ni ukweli. Tutateta, tukimaliza hata toba hatufanyi, tunaamini tulikuwa nini? Tulikuwa sawa. Uaminifu hata katika nini? Mazungumzo. Acha tu mali, hata nini? Mazungumzo. Kitu cheupe acha kiwe nini? Cheupe. Chekundu kiwe nini? Sio uliona chekundu na unasema kilikuwa cha pinki. Hapana. Amina. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunamwangalia Kristo kwenye maisha yetu kama kielelezo cha upendo na uaminifu. Naendelea kukusisitiza, mchukue Kristo kama mfano wa upendo na nini? Na uaminifu. Ukimchukua mwanadamu kuna mahali utakwama. Ukimchukua mwanadamu kuna mahali utamwacha Mungu, kwa sababu ya Vero tu amekukwaza, hajakupenda, amevunja uaminifu, utaanguka. Amina. Amina. Sawa. Amina. Tuangalie mfano mwingine pia, eneo la msamaha. Kristo ni kielelezo kwetu kwenye eneo la msamaha. Amina. Ukiangalia tu katika maisha ya kawaida, tunakosea kila sekunde, tunakosea kila dakika, tunakosea kwa kujua na wakati mwingine bila kujua. Tunakosea kwa kukusudia na wakati mwingine pasipo kufanyaje? Kukusudia. Anaweza akapita tu Veronica Mahenge hapa, mwendo tu umekukwaza. Huku ndani unasema yani huyu naye anavyotembea jamani. Unajua ni dhambi eh? Na hakuna dhambi kubwa wala nini wala ndogo. Unaweza ukapita umevaa gauni lako labda jekundu, yani huyu Vero na alivyokuwa mweusi na hilo gauni lake jekundu. Hayo tayari umefanyaje? Hukutarajia kama unataka kufanya huo uovu, si ndio eh? Amina. Lakini unajikuta tu umefanyaje? Umekosea. Na msamaha hauwezi kutokea mimi pengine nikisikia nisikuulize, wakati mwingine kinakula ndani eh? Unashindwa kujisamehe. Maana msamaha pia uko kwenye pande ngapi? Mbili. Mimi na kaka Steve tukirekebisha ni msamaha, lakini msamaha mwingine ni wa mimi mwenyewe ndani yangu. Amina. Naanza kujisamehe kwanza, alafu narudi nasamehe watu wengine. Kwa hiyo tunajifunza namna ya kusamehe bila kuchoka kutoka kwa Kristo. Amen. Tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Luka 23:34. Luka 23:34.
23:34, neno la Mungu linasema, Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake, wakapiga kura. Amen.
Amen. Kristo akasema, Baba uwasamehe, si ndio? Maana hawajui wanalolitenda.
Na ndivyo ambavyo anatuchukulia mpaka leo. Sio kwamba maneno haya Yesu alimaliza pale msalabani peke yake, hapana. Hata leo asubuhi unatubu, unaenda unakosea, unarudi tena unatubu, bado anasema hatujui tunalo litenda. Anatukirimia hiyo nafasi ya nini? Ya msamaha. Amina. Hapa niliandika kwamba hebu jaribu kutafakari. Unafahamu kwamba huyu ni kaka Steve. Amen. Hiki ninachokipitia kigumu, kinachoumiza moyo, anakisababisha kaka Steve. Sawa? Kwako inaweza kuwa ni rahisi kusamehe au inaweza kuwa ngumu kusamehe. Jitafakari. Yaani ninapitia hizi nyakati ngumu sana. Labda nakosa chakula, nimekosa kodi ya nyumba kwa sababu nilimwamini Steve, ameniangusha. Inakuwa kwako ni rahisi kusamehe au inakuwa ngumu kusamehe? Dada Roda, kwako ingekuwaje? Ni ngumu. Ni ngumu sana. Amina. Unajua kabisa yani ninapita hapa kwa sababu ya nani? Ya Steve. Lakini swali la pili, katika hali ya kawaida wengine huwa tunaweza kusamehe, wengine hawawezi kusamehe. Ukisamehe unasahau. Jitafakari. Kuna watu tulifanyiwa matukio hapa tuko shule ya msingi. Kuna watu tulifanyiwa matukio mwaka juzi. Bado ukimuona tu yule mtu unakumbuka, lakini maana yake ulisamehe alafu ukufanyaje? Ukusahau. Sivyo alivyo Kristo. Yesu anasamehe na anasahau. Sisi wanadamu tuna kawaida, yani utasema kaka Steve juzi alifanya A, leo amerudia B, tena anafanya kusudi, maana ana akili timamu na ni mtu mzima. Anafanya amekusudia kabisa. Siwezi kumsamehe. Amina. Lakini siku hizi pia tuna wakati mwingine unakuta unatamka maneno magumu kwa watu waliokukosea. Yaani mimi sio labda mtoto wa mzee Mahenge. Yaani atanijua. Amina. Na tupo tumeokoka, lakini kumbe tunapaswa kuchukua mfano kutoka kwa Kristo wa namna gani tunaweza kusamehe watu wengine. Sawa? Ukitamka au ukiomba sala ya Baba yetu, kuna mahali panasema utusamehe makosa yetu, si ndivyo? Kama sisi tunavyosamehe walio tukosea. Ni eneo dogo unaona la kawaida, na kwa sababu tumelizoea, tumelichukulia kwamba ni kawaida tu, si tunasali kila siku Baba yetu, yani ni kawaida, lakini ni kipengele ambacho kina uzito mkubwa kuliko tunavyoweza kufikiria. Yaani kabla ya kwenda kumwomba Mungu msamaha, lazima utangaze msamaha na umaanishe kwa ajili ya watu ambao wamefanyaje, wamekukosea kwa namna moja ama nyingine, ili pia Mungu aweze kukuhudumia. Amina. Sasa hivi kuna huu msemo tumekuja nao sisi wanaita ni Gen Z, unasema adui unayemudu tafadhali usimwachie Mungu. Umewahi kusikia? Yaani mtu anakwambia yule mimi siwezi kumwachia Mungu, ninamudu, nitamalizana naye. Amina. Si ni kweli? Yaani sasa hivi kila mtu anakwambia mimi namudu, siwezi kumwachia Mungu. Amen. Lakini hamna namna tunaweza kujipigania. Amen. Tunatakiwa kumchukua Kristo kama kielelezo cha nini wapendwa? Cha msamaha. Vitu vingine vinaumiza, vitu vingine vinauma. Yaani unajua sio rahisi, lakini kwa neema na kwa msaada wa Mungu tunafanyaje? Tunasamehe. Amen. Hapa ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Mwishoni mwa mwaka jana nilikutana na mtu anaishi Arusha huko. Tumekutana tu kama hivi kaka Steve alivyokaa na mimi nikakaa kwenye kiti, tukaanza kuzungumza, akajitambulisha na mimi nikajitambulisha. Akasema lakini ni Mtanzania? Nikamwambia ndio, mimi ni Mtanzania. Tukawa tunazungumza. Lakini hakuwa ananijua na sikuwa nimemsimulia chochote ambacho nimekipitia. Yule kaka alianza kuongea na mimi, ananiambia dada, akaniambia mambo, wanasema mambo yote. Yaani kama Yesu alivyomwambia yule mwanamke kwenye kisima kule Samaria. Akaniambia vitu vingi. Machozi yakanishuka. Nikamwambia hivi, lakini yani unajua katika hali ya ubinadamu ni ngumu. Na yeye hata nahisi alikuwa hajui kama nani, sijui kama Roho Mtakatifu alimsemesha, mimi sijui. Ila aliniambia mambo yote ambayo nimepitia kwa ule mwaka, tena ambayo yamejeruhi moyo kupita kawaida. Alafu akaniambia hivi, dadangu mzuri, mwambie Mungu akusaidie kubeba huo mzigo umeubeba. Peke yako utashindwa. Ambaye nakuhakikishia, yani hicho ulichokibeba ukikiachilia, yajayo yana neema ya Mungu sana. Yaani siku hiyo ndio ambayo nilitoka usiku nikasema, Mungu, mimi kuanzia leo nimesamehe. Kwa sababu unajua kuna vitu unakutana navyo huwezi kusamehe kabisa. Na hata nilivyokuja hapa kwa Pastor Vicky nilisema, mama, nimefanyaje? Nimesamehe. Lakini haikuwa rahisi. Na niliendelea kumshangaa Mungu sana. Nikasema hivi, Mungu anaweza kutumia hata watu tusiowajua kabisa. Lakini nikamwambia Mungu, inawezekana ulikusudia nifanye haya ambayo niko wakati huu nafanya ili nipone.
Kwa sababu unajua aliniambia mwisho wa siku, Vero, ukishikilia sana hiyo mauti inayokutafuta ni kwa sababu wewe ulishindwa kuachilia. Yaani huo ndio udhaifu ambao shetani anautumia, kwamba inawezekana ni mtu mzuri, una upendo sana, ila umeshikilia, ukiumizwa huwezi kuachilia. Natoka wakati huo namuomba Mungu sana. Nimejitahidi na naendelea kujitahidi kwenye eneo la kufanyaje, la kuachilia. Na nikawa namwambia yule kaka, ujue mimi nimekulia kwa Wahehe, yeye ni mtu wa Bukoba. Sisi kule Iringa tunasemaga ndi mgaya sida. Ukiona amekwambia hivyo, yani ujue wewe amemalizana na wewe. Yani hauwezi ukaingia, hauwezi ukatoka, akakupa thamani hata kama aja. Yani mwewe ukiona amekupa hiyo sentence, amemalizana na wewe. Kwamba yani wewe sio Mungu, hauna chochote, hata kama mimi ninalala na njaa. Wazungu wanasema you are just nothing. Yani wewe sio kitu, mmemalizana naye. Tunasemaga hiyo inakuwa ni dharau iliyofanyaje, iliyopitiliza, kwamba wewe hauna msaada kwenye maisha yake. Amina. Kwa hiyo tunamwangalia Yesu Kristo kwenye eneo la msamaha. Tunaumizwa, tunaumia, tunalia, tunasamehe, tunaendelea mbele. Amen. Kwa sababu ukimwangalia Vero ana makando kando yamejaa. Mama Viki anasemaga yako ko. Umeelewa eh? Utakuwa tu umekata tamaa na wakati mwingine unaweza ukamwacha Mungu. Amina. Tuangalie eneo jingine la kumtazama Kristo kama kielelezo kwenye maisha yetu ya kutafuta ufalme wa Mungu ni uvumilivu na amani. Ni uvumilivu na amani. Amina. Mungu wetu anatuvumilia sana. Sawa? Kupita kawaida. Wakati mwingine namna tunaenenda haifai kabisa. Sawa? Lakini bado anaendelea kutukumbatia. Anaendelea kuamini kwamba kuna siku tu tutabadilika. Yaani kuna siku tu tutafanana, tutamlingana, tutarudi tupite kwenye njia ambayo inafaa. Amina. Basi tuangalie neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya 53:7. Isaya 53:7. Amen.
Neno la Mungu linasema, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Amen.
Amen. Alionewa lakini alinyenyekea. Kristo hakufunua kinywa chake kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni. Sawa? Amina. Unamwangalia Yesu kama kielelezo cha kusimama na kuvumilia kila hatua tunayopitia kwenye maisha. Wakati mwingine majaribu tunayokutana nayo sio marahisi, na usipokuwa imara pia unaweza kushindwa kuvumilia. Amina. Unaweza ukautafuta uso wa Mungu wakati mwingine sana, lakini ukawa unahisi kama majibu hayapo. Amen. Na ukishindwa kuvumilia pia unaweza